German, hit them up with this one.
Kama ulidhani kwamba rapper Tekashi 69 ambaye anajiita King wa New York kwa nchini Marekani kwamba amefilisika kutokana na yale madai ambayo aliyasema mwezi uliopita, ilikuwa ni March 14, kutokana na zile document ambazo zilivuja zikionyesha kwamba jamaa ameweza kuiomba mahakama kwamba iweze kumsamehe kutokana na makosa yanayomkabili ya mwaka 2018 kujihusisha kwenye masuala ya utekaji na unyang'anyi, na kudai kwamba kwa sasa hana kitu, amefilisika na pesa ambazo amekuwa akizipata ni kwa ajili tu ya kujipusha pamoja na familia yake, lakini pia hapati pesa yoyote, yani zile royalty kupitia muziki wake, na record label ambayo alikuwa akifanya nao kazi imekwisha kumtema. Sasa mara baada ya taarifa hizi kutoka, watu wengi walikuwa wakiamini kwamba hii huenda ikawa ni kweli, lakini nilisema tangu mwanzo hivi ni vitu ambavyo mastaa mbalimbali huwa wanavisema, hasa pale ambapo maji yanakuwa makuta shingoni, hasa linapokuja swala la kushtakiwa kama hivi na kutakiwa kutoa mkwanja mrefu ili kuweza kujiondoa kwenye kesi husika. Sasa Tekashi 69 is back. Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonesha jeuri ya fedha, na sio fedha tu, lakini vitu vya thamani na vito vya thamani ambavyo anavi-own rapper huyu Tekashi 69. Kupitia video hii unaona hapo ni kama katoka nje afu kashikilia vibunda vya pesa ambavyo vimemziba, yani kwenye sehemu ya juu kuanzia tuseme kwenye kiuno mpaka chini, na hii ni vibunda, yani dolari za kutosha ambazo zinaonekana hapo kama ambavyo unaona kupitia video hii, na akiwa anasikika akisema kwamba yeye yeah, fake, huu ni uhalisia wa maisha yake, yani kwamba anatengeneza pesa za kutosha. Then alipofika kwa mbele akaamua kuzimwaga, alafu akawa ameishikilia ile chain inaonekana na madini ya almasi na ikiwa imezingirwa na Richard Mille watch. Hizi ni saa za thamani kwa state lakini pia ulimwenguni nyingi, na akawa anasikika akisema kwamba saa moja ni nyumba moja, kisha akawa na count moja baada ya nyingine akisema kwamba hii ni nyumba, hii ni nyumba, hii ni nyumba, yani akifanya comparison ya saa moja ambayo anamiliki na mjengo tena wa mtu yoyote. Hakuishia hapo, akawa ameonyesha pia magari yake ya kifahari ambayo ana run kama ambavyo unaona kupitia video hii. Kitu kingine ili kuwatia njaa ama haters kuweza kufahamu ya kwamba huyu jamaa ana mkwanja, hajafilisika tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanaamini, akaenda kukaa kwenye bonnet kwa mbele, kwenye hiyo bonnet akawa amefungua. Sasa alipofungua kwenye bonnet kwa ndani pia akaonesha vibunda vya kutosha tu na kusema kwamba yani rap ambaye anaingiza mkwanja mrefu na ana mali za kutosha tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakisema. Sasa nataka nikuwekee video hii uone hiki ambacho ameweza kukifanya rap huyu ambaye ni mwezi mmoja tu umepita tangu aiombe mahakama kwamba aweze kusamehewa shtaka lake la mwaka 2018 kujihusisha na unyang'anyi kutokana kuwa hayupo vizuri kiuchumi. Hii hapa ni SNS Media Man.
1.3. Yo, listen. Get the trunk. I'm not even going all that. Get the trunk. Get the trunk. Look at me. Look at me. Look at me. Look at me. This is really my lifestyle. I'm the king of New York. I could really take 2 years off a rap. You hear me? I could do that. Y'all can't. It's really my lifestyle. That's what I'm saying, bro. It's really my life. Yo, listen, fuck the cars. Fuck the Bentley. Fuck the McLaren. My Wraith not here. My G-Wagon not here. My Rover not here. Let's just talk about it. Listen, this is really my lifestyle. Tomorrow, April 15th, holla at me. Bitches, Gene, Gene, can't get caught on replay.